Mgeni rasmi wa shughuli yetu ya leo, naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetuwezesha kujumuika katika viwanja hivi siku hii ya leo ya tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2019 kwa ajili ya tukio hili muhimu sana kwenye wilaya yetu na kwenye mkoa wetu wa Dodoma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nichukue fursa hii pia kukushukuru wewe binafsi. Kwa dhati kabisa ya moyo wangu nasema umetuonyesha mapenzi ya hali ya juu sana. Asante sana kwa kuacha shughuli zako nyingi na ukaweza kujumuika nasi jioni hii ya leo hapa Intela. Ni jambo ambalo siku ile na kuomba pale Pahi nilikuwa nachomekea tu. Nikasema mwaka jana alikuwa na sisi, mwaka huu atakuja kweli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeonyesha dhahiri kwamba unaijali elimu na upo kwa ajili ya Wanadodoma. Asante sana. Na nachukua fursa hii kukukaribisha sana hapa Haubi. Mimi na Mheshimiwa Diwani ni wazaliwa wa hapa Haubi. Mimi huwa najijua hivyo, mwenyekiti wangu wa Kalamba usinune. Mimi nilizaliwa Haubi. Kule Kalamba ni mtoto wa Haubi. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeiandika historia hii njema katika kata yetu ya Haubi. Asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba pia niwashukuru sana wageni wote waalikwa ambao tumeungana hapa kwenye tukio hili muhimu sana, tukio ambalo mimi nasema ni la kihistoria. Tunapeleka urithi wa kudumu kwa Wanakondoa. Tunapeleka urithi ambao hakuna yeyote atakayemnyang'anya mtoto huyu urithi huu tulioamua kuwarithisha. Nawashukuru sana wageni wote, nawashukuru wazazi, nawashukuru walimu, nawashukuru waratibu elimu kata, nawashukuru viongozi wangu wa chama na serikali wa kata mbili, kata ya Haubi, kata ya Kalamba, lakini pia kata ya Busi tunaye mheshimiwa diwani hapa, na kata ya Masange tunaye mheshimiwa diwani. Na washukuruni sana kwa kuungana kwa pamoja. Ndugu mgeni rasmi, nimeambiwa niseme neno, na neno langu leo naomba liwe fupi sana. Neno lenyewe ni la shukurani tu, na shukurani mara nyingi huwa ina neno moja tu, asante. Asante ninayoitoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitoa asante hii kwanza kwa walimu. Walimu wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Kwa hakika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama kuna watu wanaibeba halmashauri yetu ni walimu wanaofundisha kuanzia chekechea mpaka kidato cha sita. Walimu nasema asanteni sana. Mmeifanya Kondoa ikasimama. Mmeifanya Kondoa inaulizwa Kondoa ni wapi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati tunakuwa wa mwisho tunatoa shule zile tano za mwisho, walimu walikuwa hawa hawa. Kama ni kubadilika, wameongezeka wachache sana. Wewe mwenyewe unajua ajira zimekuwa chache sana. Na kwa sababu ya mazingira ambayo yalikuwepo, walimu wengi walikuwa wakihama Kondoa. Sisi huwa hatupokei walimu wanaohamia Kondoa. Lakini kwa hiki ambacho walimu wa Kondoa wameamua kukifanya, tumeanza kupokea maombi ya watu wanaotaka kuja kufundisha Kondoa. Ndio maana nikasema nianze na kuwashukuru walimu hawa. Unayo timu nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Timu inayoongozwa na maafisa elimu wako wa wilaya wanaifanya kazi hii njema sana. Najua wanaifanya katika mazingira magumu, lakini wameelewa nini maana ya kuwa mwalimu. Taifa hili lilikombolewa kutoka mikononi mwa wakoloni na mwalimu.
Na nyinyi walimu wa Kondoa mmeamua kuwakomboa wanakondoa kupitia kalamu zenu na chaki zenu. Nasema asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walimu hawa nawashukuru kabla ya wazazi, kwa sababu ni mwalimu aliyejitolea kwenda kuongea na mzazi na mzazi akaelewa kwamba jukumu la mzazi ni kuhakikisha mtoto anafika shuleni. Kazi hii haikufanywa na mimi mbunge, kazi hii haikufanywa na diwani, kazi hii ilifanywa na mwalimu. Walimu walijitolea wakaifanya kazi hii, na mwalimu aliyejitolea kuifanya kazi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ningependa kumtaja, na walimu kama wanasema uongo watasema nasema uongo. Mtu aliyeifanya kazi hii anaitwa Mwalimu Mwamwile. Aliifanya kazi hii. Aliifanya kazi hii Mwalimu Mwamwile kwa sababu alitambua umuhimu wa elimu. Aliifanya kazi hii kwa sababu alijua hakutoka Mbeya kuja kufanya siasa Kondoa, hapana. Alifanya kazi hii kwa sababu alitambua urithi wa kudumu kwa mtoto wa Tanzania ni elimu pekee. Naomba mfikishie salamu zangu kwamba niko pamoja naye. Niko pamoja na Mwalimu Mwamwile katika magumu anayoyapita. Niko pamoja naye. Niko pamoja na Mwalimu Mwamwile mpaka dakika ya mwisho. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Kondoa hatukuwa hivi. Umeichukua wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hii karatasi ukaniambia elimu inapanda. Elimu inapanda, lakini bado nafasi yetu haijatengemaa sana. Ni kwa kuwa na wenzetu wengine wanafanya jitihada hizi. Kama tungemkosa Mwamwile Kondoa, Kondoa ingepotea kwenye ramani ya Tanzania. Hii 78 unayoiona imelelewa, imeanza kulelewa kwa wazazi wa Kondoa. Leo hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa naongea na mwenyekiti wetu wa kijiji cha Mwisanga. Mwenyekiti huyu wa kijiji cha Mwisanga, nimepata malalamiko. Tumeanzisha kambi za shule za msingi kwa dhamira njema, lakini kambi hizi tulizozianzisha, wazazi wenye watoto wa darasa la saba kijiji cha Mwisanga wamegoma kupeleka wanafunzi kambini. Hii ikaniumiza sana, na wakaniambia mwambie mkuu wa mkoa anaitwa Mwisanga. Nikamwambia mkuu wa mkoa ni mtu mkubwa sana, hawezi kwenda Mwisanga. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mwalimu Mwamwile angekuwepo ofisini leo kwenye kiti chake, wazazi wa Mwisanga wangepeleka wanafunzi shuleni. Hili nakuhakikishia, kwa sababu yeye alikuwa anapiga kambi kijijini, analala kwenye nyumba zetu za Kondoa, anaongea na wazazi wanamuelewa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, inaniumiza sana, na nitaendelea kuliimba hili popote nitakaposimama mpaka haki itakapotendeka. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakati tunaingia madarakani serikali ya awamu ya 5, kwenye shule za msingi hali yetu ilikuwa mbaya sana. Na ukishakuwa na hali mbaya kwenye shule za msingi, huku sekondari usitegemee chochote, kwa sababu kati ya watoto 100 waliokuwa wanafaulu ni 34. Na inasikitisha, inahuzunisha, mwaka 2015 nikiwa napita kama mgombea, nilikwenda shule ya sekondari Thawi. Kidato cha 4 kulikuwa na wanafunzi 9. Katika wanafunzi 9, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waliokuwa wanajua kusoma na kuandika walikuwa wanafunzi 6. Wengine no, walikuwa wanafunzi 3.
Sita hawajui kusoma na kuandika, lakini wapo kidato cha 4. Ulikuwa ni msiba. Ulikuwa ni msiba mzito sana. Ndipo tulipokaa chini na mkurugenzi wa enzi hizo wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa, tukafanya tathmini, nini tufanye. Tukaona jambo la kwanza ni kuhakikisha tunakuwa na viongozi makini kwenye idara ya elimu msingi katika halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Na yeye mkurugenzi aliyekuwepo enzi hizo alitoka halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Akanambia yupo mwalimu yuko Mbinga, naomba tumlete mwalimu yule ili tuone tulichokifanya Mbinga pamoja kama tunaweza kukifanya Kondoa. Ndipo mwalimu Mwamwile alipoletwa Kondoa. Akaianza kazi yake vizuri sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nayasema haya kukuomba sana tu. Najua nguvu kubwa, najua mamlaka unayo, tetea mtumishi huyu. Msimamie mtumishi huyu, hata kama hatorejeshwa Kondoa, alishatengeneza mazingira. Hata kama hatorejeshwa Kondoa, akafanye kazi sehemu nyingine, awatumikie Watanzania wengine. Dr. John Pombe Magufuli anathamini elimu ya watoto wa Kitanzania. Amesema elimu iwe bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Hii ni thamani kubwa sana na heshima kubwa sana Mheshimiwa Rais wetu ametupatia Watanzania. Kila mwaka anatoa shilingi bilioni 24.4 ziende kwenye elimu ya watoto wa Kitanzania. Sisi Kondoa, mtu aliyekuja akainyanyua Kondoa kielimu, leo tunampiga teke kweli? Hapana. Mwenyezi Mungu atatuhukumu. Na mimi siko tayari kuhukumiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Siko tayari kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu. Hukumu ya Mungu ni kali sana. Na tumehusiwa kwenye vitabu vyote vya dini kwamba iogope dua ya aliyedhulumiwa, yaogope maombi ya mtu aliyedhulumiwa. Hapana. Watoto hawa walianza na Mwamwile darasa la 7. Leo tunataraji ufaulu utapanda sana wa watoto hawa kwa sababu walijengwa wakiwa shule ya msingi. Sasa tumekata miguu hiyo. Naamini sana kwenye utawala wa sheria. Kama kweli alikosa ahukumiwe, aelezwe wazi kosa lake ni nini. Nilianza kwa kuwashukuru walimu. Mwanzo kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilihofia sana matokeo ya watoto wetu kwa sababu maumivu niliyoyapata mimi yaliwapata walimu hawa, waliumia sana. Kwa sababu ni mtu aliyewajenga, ni mtu aliyewalea, ni mtu aliyewatoa gizani akawaweka kwenye mwanga ili waone thamani halisi ya kazi yao. Akahukumiwa mbele yao bila kulijua kosa. Akaumizwa mbele yao, hawakuwahi kulijua kosa. Wapo waliotukanwa sana walimu hawa. Wapo waliopewa sifa za kisiasa wakifanya kazi yao ya kitaalamu. Lazima tufike sehemu tuwatendee haki wa Tanzania. Lazima tusimame kwa pamoja kusema hapana kwa dhuluma yoyote ile.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuyasema haya, niseme zaidi ya dhamira ya kuongeza ufaulu wa watoto wetu, dhamira ya pili ambaye inanisukuma kupeleka zaidi ya 75% ya mfuko wa jimbo kwenye elimu ya mtoto wa Kondoa na 100% ya mshahara wangu wa mwezi wa 5 na mwezi wa 6 kwenye elimu ya mtoto wa Kondoa ni kuiona Kondoa tofauti, ni kuona wakulima wa Kondoa wakilima kilimo tofauti, ni kuwaona wananchi wa Kondoa wanaishi maisha ya kijamii tofauti, ni kuwaona wanakondoa baada ya miaka 5 yangu ya kuwa mbunge wananufaika na makao makuu ya serikali yao Dodoma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anasema haya kwa sababu mkulima aliyemaliza kidato cha 4 hata kama hakuendelea ni tofauti sana na mkulima aliyemaliza darasa la 7, ni tofauti sana na mkulima ambaye hakwenda shule hata darasa moja. Hicho kinanisukuma sana kusema lazima watoto wote wa Kondoa waende kwenye shule zetu, waende kwenye kambi zetu, na mwisho wa siku tuiandike historia njema kwa pamoja. Tunahitaji kuambia wanakondoa maisha anayoishi mwanakondoa aliyeko Hondomairo na mwanakondoa aliyeko kwa Delo ni maisha ya aina moja, kwa sababu watoto wetu watakuwa wamechanganyika pamoja. Urafiki hutengenezwa kwenye mazingira kama haya. Kuongelea mambo ya kimaendeleo tunaongea pamoja kwenye mazingira kama haya. Walimu wetu kutoka halmashauri ya wilaya ya Kondoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna walimu wengine kutoka katika halmashauri nyingine Tanzania ambao tumewaainisha ni Watanzania wazalendo wenye elimu sahihi ambao nao tunawaleta wakae pamoja na walimu wetu kwa kipindi kizima cha kambi zetu zote tatu za sekondari, ili waweze kuonyesha kwenye halmashauri za wenzetu wanafanya nini. Kwenye moja ya kambi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna mwalimu namba 1 wa hesabu kutoka mkoa wa Morogoro. Tunahitaji mwalimu huyu awaeleze wenzake nini wanafanya Morogoro mpaka wanafanya vizuri kwenye somo la hesabu. Kwa nini leo kitaifa sisi bado ni wa 166? Kwa nini hatujaweza kuwa kwenye angalau halmashauri 20 za kwanza? Nini hatujafanya sawa sawa? Tukijifungia chumbani peke yetu hatutoweza. Tukiongea na wenzetu tukajifunza kwa pamoja tutaweza na tutaelewa. Na Mwenyezi Mungu akiendelea kutuwezesha kwa uwezo wake na rehema zake, nina imani iko siku halmashauri ya wilaya ya Kondoa itakuwa moja ya halmashauri bora sana kwenye elimu. Ndugu mgeni rasmi, wakati tumeanza makambi haya mwaka 2016, ilikuwa ni kawaida sana mwanafunzi aliyekuja kama mzuri zaidi darasani shuleni kwake, ukimleta na wenzake hapa anakuwa ni wa mwisho. Akifundishwa topiki zile anasema sisi huku hatujawahi kufundishwa, somo hili sijawahi kulifundishwa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kuhakikishia leo hali ni nzuri sana, walimu wamefanya kazi yao vizuri sana, na kikubwa kilichosababisha sasa tutembee hatua moja, tukienda hatua ya pili tunavuka pamoja, ni mitihani tunayofanya kila mwezi, mtihani mmoja kwa halmashauri yote ya Kondoa. Hii imetuwezesha kuwa na watoto wanaofanana darasani, na nina imani tutaweza kurekebisha alama yetu hii tunayoipata ya 166, kwa sababu tunapotembea kwenye hatua zinazofanana Tutaweza kufuta na sifuri ambazo ndio zinatuvuta miguu. Ukifaulu division 1 hata 200 ukawa na sifuri 10 zinakurudisha nyuma sana. Na sisi Kondoa tumesema hatutaki sifuri safari hii. Sisi Kondoa hatutaki mwanafunzi atakayepata division 0, hapana. Lengo letu ni moja. Ndiyo maana mitihani tunatunga na wanafanya kila mwezi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, dhamira yetu ni siku moja watakapouliza nani alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, wasema alikuwa Daktari Binilith Mahenge aliyetuondoa kwenye sifuri na leo tumevuka hapa tulipo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni wetu rasmi, napenda pia kuwashukuru sana wazazi. Wazazi wetu wamefanya kazi kubwa. Wazazi nawashukuru sana. Kila mwanafunzi ambaye amekuja kambini amekuja akiwa na chakula chake, somo limeeleweka. Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatukuomba ziada kutoka kwa mzazi. Tulichokiomba kutoka kwa mzazi ni ile robo kilo anayokula mtoto wake akiwa nyumbani amkabidhi ili tuje tule pamoja kwenye kambi zetu. Hatukuhitaji kuwapa gharama ya ziada wazazi wetu, na wao wametuelewa, wazazi wamejitolea, tunacho chakula cha kutosha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na mimi kwa kuongeza, kwa sababu na mimi ni mzazi, hawa ni watoto wangu, nilitoa gunia 15 za mahindi nje ya mfuko wa jimbo ili ziongeze chakula cha wazazi. Yule mzazi ambaye ameshindwa kabisa kutoa chakula kwa ajili ya mtoto wake, nimetoa gunia 15 za mahindi, nimetoa na kilo 960 za mchele ili watoto wetu waweze kula. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumedhamiria Kondoa kubadilisha taswira ya Dodoma. Tumedhamiria kuwa na wakulima wazuri ambao tumewalea wenyewe. Tumedhamiria kuona mkoa wa Dodoma ukilishwa na wanadodoma wenyewe. Kondoa tuko tayari na tunakushukuru sana kwa sapoti yako kubwa unayotupatia wanakondoa. Tunakukaribisha sana. Tukiachana na kambi hizi, lakini watoto wetu ni wa kudumu, madarasa ni ya kudumu. Nimeona nije nikabidhi vitabu vichache kwa ajili ya watoto wetu kwenye mashule yetu, na nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadau wetu mbalimbali ambao naongea nao na wananielewa kwamba tuna shida ya vitabu. Vitabu hivi ni kwa ajili ya shule za msingi pamoja na shule za sekondari, hasa masomo ya sayansi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikabidhi pia na maboksi haya 6 ya chaki. Kama ambavyo umesema vizuri, huwa tuna ushirikiano Kondoa na mkoa wa Simiyu. Na moja ya zawadi yao waliotuletea leo ni maboksi haya 6 ya chaki kwa ajili ya kambi zetu zote za kidato cha 4, lakini pia na kambi zetu za darasa la 7. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba sasa nikukabidhi rasmi maboksi haya na zawadi hizi kwa watoto wetu. Kama ulivyosema, ndiyo mali tunayowarithisha leo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Vizuri kwa madaktari. Mimi naongea hapa mbele yenu daktari wa binadamu.